Umepita katika mtandao wa Instagram na utakuwa umekutana na clip ambayo nimekuwekea hapo. Hii ni clip ambayo inamuonesha Zari the Boss. Hapa namuona akiwa na mwanamume wake Shakib. Na kitendo ambacho kinaendelea hapa ni kitendo ambacho Shakib anamvalisha pete Zari the Boss. Maana yake ni kwamba watu hawa sasa hivi rasmi wameingia katika ndoa. Inawezekana, lakini pia kwa kitendo hiki basi swala hili ambalo lilikuwa linazungumziwa na watu wengi watakuwa wamevunja utepe. Kama utakuwa unafuatilia vizuri, katika siku za nyuma zilishawahi kusambaa picha nyingi sana kuhusiana na Zari the Boss pamoja na Shakib, wengi wakidai kwamba Zari anatembea na vijana wadogo, yani rika ambalo yuko nalo na rika ambalo anatembea na mwanamume ambaye yuko naye halifanani. Sasa kukawa na stori nyingi sana katika mitandao ya kijamii, na hizi zilikuwa zinahusishwa kutokana na video ambazo zinatembea wakiwa katika mazingira ambayo yalikuwa ya connect. Ni picha ambazo wengi wakadai kwamba zilikuwa zina maudhui mazuri. By the way, Zari the Boss alikuja kudoubt kutokana na zile video, akasema kuna watu ambao walivujisha zile video. Sasa baada ya tukio hilo, mambo yakawa ni mengi katika mitandao ya kijamii hususan wa Instagram, kutokana na mashabiki wake ambao walireact kwa jinsi ambavyo wanamheshimu, lakini kwa jinsi ambavyo brand yake ni kubwa. Zari kutokana na majibu ya mashabiki wake aliamua kumshambulia yule ambaye alifanya kitendo hiki, lakini pia aliamua kutoa maamuzi yake kutokana na hoteli ambayo aliifikia kwamba atavunja naye mkataba, na ndicho ambacho alikifanya. Na kuna vitu vingi vya kisheria ambavyo Zari the Boss aliweza kuvifanya kutokana na yeye alikuwa ni ambassador wa ile hotel. Sasa hiki kipande cha video ambacho kinaonyesha akiwa kwenye ndoa kimekuja kuibua maswali, lakini wengi wameonekana kufurahia kutokana na Zari kuwa mpweke kwa muda mrefu. Kama utakuwa unakumbuka, Zari the Boss amezaa na Diamond Platnumz watoto wawili. Sasa unajaribu kuimagine hapa na utakuja kugundua nini ambacho anakifanya. Kama ambavyo wengi wanasema, mtu ukiachana naye kwa maana ya ex, unatamani ex apitie tabu ili aone namna gani wewe ulikuwa wa thamani kwake. Lakini imekuwa tofauti sana kwa Zari the Boss, kwani baada ya kuachana na Diamond Platnumz kuna maisha mengine makubwa ambayo yameendelea kwake. Ameweza kufungua miradi mingi mikubwa, lakini pia ameweza kupata mwanamume ambaye yeye anastahili kuwa naye. Amekuwa naye kwa muda mrefu mpaka kipande hiki cha video ambacho kimekuja kuwa viral siku ya jana kwamba Zari sasa hivi ni mke wa mtu na amefunga ndoa. Zari amefunga ndoa ya Kiislamu kama ambavyo unaona, na imehudhuriwa na watu wachache sana kutokana na brand yake, pengine hakutaka watu kuwa wengi, na inaonekana ni ndoa ya mkeka hivi. Haikuwa ndoa ambayo ilikuwa inahusisha watu maarufu kama ambavyo tunafahamu. Kama Zari ataamua kualika watu, basi ni watu wengi sana ambao watafurika kutokana na brand na jina lake kubwa ambalo tayari amelitengeneza kwa nchi ya Tanzania, lakini pia kwa nchi ya Uganda ambako yeye anatoka. Sasa hii video imetembea katika peji za udaku. Katika akaunti yake ya Instagram hajapost kipande chochote kuhusiana na video hii ama kuhusiana na harusi hii. Sasa inawezekana hiki kipande cha video kimevuja kwa mtu ambaye pengine alikirekodi, kwa sababu hapa kuna watu pia. Sasa ngoja nikupitisha kwenye comments za watu ambao wamekuja kusema ya kwao katika baadhi ya peji za udaku ambazo zimeweza kuposti kipande hiki cha video. Hapa kuna mtu yeye anasema yes, hii ndiyo heshima ya mwanamke, akika emoji ya love. Mwingine akasema mashallah, akika emoji ya love. Mwingine akika emoji ya love pia. So ni watu wengi, lakini pia kuna mtu anaitwa win_ytgzz akasema please uchoki, kwani lazima au sio? Sasa sijui hapa alikuwa anamaanisha kitu gani, lakini ni namna tu yeye ambavyo ameamua kuguswa. Sasa nimekuwekea kipande hiko cha video uweze kusema nini ambacho unaweza ukamzungumzia Zari the Boss, lakini pia furaha yako ni ipi kumuona Zari sasa hivi ameingia katika ndoa. Weka mtizamo wako kwenye sehemu ya comments, lakini nikusihi tu kusubscribe kama hujafanya hivyo na kutufuata katika kurasa zetu rasmi za Instagram Mwendokasi TV na ule wa kwangu wa Voice of Siraji _. Msana out mpaka wakati mwingine.